Yeye, ingawa imewekwa amali ya kheri ataikuta ione na ya shari ataikuta, lakini kwa makafiri wao amali za kheri hawatoziona akhira. Si kama kufanya mazuri. Kuna baadhi ya wakati makafiri wafanya mazuri sana, wamepeleka misaada pahala, wakapeleka mablanketi kwa watu ambao wamepata misukosuko, wamepata mafuriko, wengine wamebomokewa na majumba yao, wengine pametokea vita baina yao, ikawa hali zao mbaya, wakapeleka madawa, wakapeleka hivi, wakapeleka hivi na hivi na hivi. Ni mazuri walifanya makafiri mpaka kumfikiria binadamu mgonjwa kisha sibiwa na maradhi ya sukari kwa mfano, wakamfikiria wakamtazama, ina maana huyu hatamani chochote, huyu amekosa raha yote huyu. Wakamfanyia mpaka chakleti ambayo atakula yeye, wakamfanyia mpaka soda ambayo atakunywa yeye, wakamfanyia mambo ambayo anaweza akatumia sukari yake maalum. Haya ni mazuri hayo, lakini almuhimu ni nani yeye, itikadi. Sasa kama ni mazuri, Mwenyezi Mungu atumdhulumu hapa duniani, lazima ampe mazuri yake yote, na atampa hapa duniani, kwa kuwa si pahala penye matarajio, si pahala penye thamani, atampa. Na akipa duniani mtu hajapata chochote kile. Kama ni wema atampa kujua zaidi, taaluma, atampa mambo mbalimbali, kufanikiwa katika maisha yake. Lakini duniani hata akipewa chochote kile hakupewa kitu. Ama kwa upande wa kafiri, fahasanatuhu fil akhirati, mazuri yake huko akhira itakuwa muhbatatun bikufrihi, yamporomoshwa chini kwa ukafiri wake. Hata kama kajigamba hapa duniani kawachukua wafungaji wa Kiislamu, yeye kafiri, anakwenda kuwafutarisha na watu wakadanganyika, fulani bwana, fulani bwana, au wenyewe Waislamu hawafanyi kama haya, za mambo haya bwana, bado hajafanya kitu. Ni kwamba lazima aamini, lazima aamini al-imanu awalan, halafu baadaye amalun salih itakajwa imani, itakuwa imani matendo mema yamekaa kwenye foundation madhubuti sana, lakini msingi hakuna. Unafikiri jengo gani litakayokaa? Halikai.